Hii ni K News Habari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii, nianze kwa kumshukuru sana mkurugenzi wa Doris Mollel Foundation, lakini pia kwa wadau wote ambao wamekuwa wakishirikiana naye kwa pamoja kuhakikisha kwamba tukio hili la leo limefanikiwa kwa kiwango cha juu. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuthamini sana mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, na ndiyo maana leo tunashuhudia namna iliyo bora kabisa ya Doris Mollel Foundation wameweza kufanya tukio zuri sana katika siku hii ya leo. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunawapongeza na kuwashukuru kwa wazo lao zuri ambalo walilileta kwetu. Sekta ya utalii tumekuwa tukihamasisha masuala ya utalii, lakini kuongeza idadi kubwa ya watalii wanaoingia hapa nchini na pia kuhamasisha utalii wa ndani. Tukio la kupandisha baruni siku hii ya leo ni tukio la kipekee sana lililofanywa na Doris Mollel Foundation. Message iliyoonyeshwa kwenye hili tukio kwenye sekta ya utalii ni tukio kubwa sana. Baruni imerushwa, dunia nzima leo itaona. Na kwa bahati nzuri leo tulikuwa live. Na kwa nini tulikuwa tunarusha baruni? Lengo kwanza kumtambua mtoto njiti kwamba ni sehemu ya watoto wengine wanaozaliwa kama kawaida, lakini kuionyesha dunia kwamba thamani ya mtoto njiti pia inaweza kuthaminishwa kupitia michango mikubwa ya sekta ya utalii. Kwa hiyo tunapopandisha ile baruni na imepandishwa kwenye hifadhi yetu ya Serengeti, tunawaonyesha watalii kwamba thamani ya mtoto njiti, michango yao yote wanaoileta, hususan wanapokuja kutembelea katika maeneo yetu ya hifadhi, makusanyo yote ya serikali yanayokusanywa kupitia sekta ya utalii yanaingia kwenye mfuko mkuu. Mfuko mkuu unagawa fedha zinarudi kwenye miradi ya maendeleo, hususani Wizara ya Afya, na zinaenda moja kwa moja kumhudumia mtoto njiti ambaye anahudumiwa na mama. Kwa hiyo kumbe tunathamini mama na mtoto kupitia michango hii ya sekta ya utalii. Tumehamasisha wawekezaji, wadau mbalimbali waweze kuchangia mfuko huu kupitia hifadhi yetu hii ya Serengeti National Park. Lakini mimi nishukuru sana pia foundation hii kwa sababu nikiwa kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa ikiwemo mkoa wa Mwanza pia inaenda kufaidika na vifaa hivi, lakini ambapo mmesikia pia Doris Mollel Foundation wamesema kabisa kwamba wilaya zinazoenda kufaidika na vifaa hivi ni wilaya ya Kwimba na Magu, na mimi ni mwakilishi wa wilaya saba katika mkoa wa Mwanza. Vifaa hivi sasa vitaenda kuokoa maisha ya watoto njiti. Lakini pia nimesikia taarifa aliyoisema mkurugenzi kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, yeye kama mama amewiwa kutoa mchango wa fedha taslimu kutoka kwenye fedha yake ya mshahara jumla ya shilingi milioni 20, na fedha hii inaenda kujenga chumba maalum cha kumhudumia huyu mtoto njiti. Lakini sambamba na hilo ametoa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 50. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, na kwa niaba ya wanamwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa niaba ya wanakwimba ambao wanaenda kupokea msaada huu na kujenga wodi ya watoto maalum njiti ambao wanaenda kufaidika na wodi hii, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee kabisa. Yeye mwenyewe amejitoa, ametoa fedha yake mfukoni kuchangia wodi ya watoto hawa.
Hii ni K News Habari.